Online TV.
Afisa elimu taaluma mkoa wa Pwani, viongozi kutoka ADEM, mwenyekiti wa wanamafunzo, wawezeshaji wote, ndugu washiriki wa mafunzo, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona watu wana nyuso za furaha na nafikiri hata masomo yalieleweka. Ni kweli au si kweli? Niulize maswali? Wanajiamini. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema ya kutuwezesha kufika hapa ADEM Bagamoyo kwa ajili ya ufungaji wa mafunzo ya uongozi na usimamizi wa shule kwa walimu wakuu wa shule za msingi. Napenda kutoa pongezi kwenu kwa kuteuliwa kushiriki mafunzo haya muhimu ambayo mmepata maarifa, stadi na umahiri utakaowawezesha kusimamia shule kwa ufanisi. Ninatambua kwamba mwalimu mkuu ni kiongozi muhimu. Zamani wakati tunasoma ilikuwa ni nadra sana kukutana na mwalimu mkuu hasa kwenye mazingira ya shule. Ila ulikuwa unakutana na mwalimu mkuu kama wewe ni mkorofi. Ulikuwa unakutana na mwalimu mkuu kwa kupata adhabu, hasa viboko. Lakini nimeambiwa siku hizi viboko vina kiwango, na nina imani ile miongozo ambayo tunaitoa Wizara ya Elimu inafuatwa, pamoja na mafunzo ambayo yanatolewa yanasaidia angalau kutukumbusha kwamba wajibu wetu. Na siku hizi kuna mambo ya haki za binadamu. Siku hizi unaweza ukachapa mwanafunzi viboko, kumbe mwenzako anakurekodi alafu anarusha kwenye mtandao. Kesho unaona mwalimu mkuu huko katika nani, unaingia kwenye matatizo bila kutegemea. Kwa hiyo nafikiri haya mafunzo ambayo yametolewa yatatusaidia hasa haki za binadamu. Nimefarijika kuona miongoni mwenu kuna mchanganyiko. Kuna wengine umri umeenda kama mimi, lakini kuna wengine bado umri unadai. Mafunzo kama haya yanasaidia kujenga mitandao na kujifunza kutoka kwa kila mtu baina yetu. Wale wazee wana uzoefu sana kazini, wamekutana na mambo mengi, lakini na wale vijana pia wana mambo mengi ya kujifunza kutoka kwao. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia ambapo mambo mengi ya zamani yamebadilika. Nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba hata huko nyumbani kwetu hawa vijana ambao tunao kule nyumbani, ukimpa simu yako dakika 5, hata kama una password, atafahamu password yako ni nani. Hasa sisi akina baba hatupendi sana sana kuwapa watoto simu, ila akina mama wenyewe hawana shida. Sasa tujiulize, kwa nini akina baba hatuwape watoto simu? Hiyo majibu tunayo sisi akina baba. Ndugu washiriki wa mafunzo, nipende kuchukua fursa hii pia kuwapongeza wawezeshaji wote ambao wamewawezesha katika mafunzo haya. Nimeelezwa kwamba wawezeshaji wote ni mahiri katika maeneo yote yaliyowezeshwa. Ni imani yangu kuwa umahiri mlioupata utawasaidia kusimamia uendeshaji wa shule kwa ufanisi. Ndugu washiriki wa mafunzo, nitumie fursa hii kuipongeza management ADEM kwa kuendesha mafunzo haya kwa ufanisi. Ni imani yangu kuwa mafunzo haya yameratibiwa na kusimamiwa vizuri. Sisi kama wizara tunathamini mchango wenu katika kuimarisha uongozi na usimamizi wa shule na elimu kwa ujumla hapa Tanzania. Ninawasihi muendelee kufanya kazi kwa weledi ili mtimize malengo ya kuanzishwa kwa wakala huu. Mafunzo mnayoendesha yaendelee kuzifanya taasisi zetu za elimu kuwa na tija kwa kuzalisha viongozi mahiri Wanaoweza kuongoza na kusimamia shughuli za ufundishaji na ujifunzaji kwa kiwango kinachotakiwa. Hongereni sana kwa kazi nzuri ADEM. Ndugu washiriki wa mafunzo, wizara inatambua kuwa pamoja na vigezo vingine, uongozi, usimamizi na uendeshaji wa elimu una mchango mkubwa katika maendeleo ya shule na elimu kwa ujumla. Uongozi bora wa shule unasaidia kuimarisha usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji, kusimamia vizuri rasilimali za shule, utekelezaji wa miradi, kuboresha udhibiti ubora wa shule, kufanya maamuzi sahihi na yenye tija. Kwa sasa serikali inaendelea kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu ikiwemo kuboresha mitaala, kuhuisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, kuajiri watumishi wapya, kujenga na kukarabati miundombinu ya shule. Mabadiliko haya yasiposimamiwa vizuri yanaweza kusababisha taharuki, msongo wa mawazo na upotevu wa rasilimali. Katika mabadiliko hayo, ADEM ina wajibu wa kuisaidia serikali kufikia malengo ya mabadiliko ya elimu kwa kutoa mafunzo na kufanya tafiti ili kuimarisha uongozi, usimamizi na uendeshaji wa elimu nchini. Kwa mantiki hiyo, ADEM ijipange vizuri kusaidia katika kuhakikisha mabadiliko hayo katika sekta ya elimu yanakuwa na tija na ufanisi. Mafunzo yenu yalenge kuwajengea uwezo viongozi wa elimu, kupanga mipango ya kimkakati ya kuimarisha uendeshaji wa elimu hususan katika maeneo ya usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji, utawala bora, usimamizi wa rasilimali, miiko na maadili ya kazi, kushughulikia malalamiko na ulinzi wa haki na usalama wa watoto. Ndugu washiriki wa mafunzo, kutokana na maboresho makubwa katika sekta ya elimu, kumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi. Ili kukabiliana na ongezeko hilo, serikali imeanza kuboresha na kujenga miundombinu mipya ya shule, ambapo tunahitaji kuwa na walimu wakuu waadilifu na mahiri katika kusimamia ujenzi, uboreshaji wa miundombinu na uendeshaji wa shule kwa ujumla. Kwa mantiki hiyo, suala la uongozi, usimamizi na uendeshaji madhubuti wa sekta ya elimu limepewa kipaumbele ili kuleta tija na ufanisi katika utoaji wa elimu kama ilivyotamkwa katika sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Hata hivyo, wizara itaendelea kuiwezesha ADEM ili kuendelea kutoa mafunzo kwa viongozi na wadau wengine wa elimu ili waweze kuimarisha uendeshaji wa shule kwa ajili ya utoaji wa elimu bora kwa watoto wote. Ndugu washiriki wa mafunzo, mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa BOOST ambao wengi mnaufahamu kupitia afua namba 8 ambayo inalenga kuimarisha utawala bora na elimu katika ngazi ya shule na mamlaka za serikali za mitaa. Kupitia mafunzo haya, walimu wakuu wote watajengewa umahiri wa kusimamia vizuri shughuli za uendeshaji wa shule na afua zingine za miradi ambazo ni kuboresha miundombinu ya elimu, kuimarisha usalama shuleni, kuongeza uandikishaji wa wanafunzi, kuimarisha elimu ya awali, kuimarisha jumuiya za kujifunza kwa walimu, kuimarisha vituo vya walimu kujiendeleza vyenye miundombinu ya TEHAMA na kuongeza bajeti ya utekelezaji wa shughuli za mradi. Ndugu washiriki wa mafunzo, serikali imekuwa ikipeleka fedha nyingi shuleni ili kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ya elimu. Utekelezaji wa miradi hiyo na usimamizi wa shule kwa ujumla umekuwa na changamoto nyingi kama ilivyobainishwa awali. Nimejulishwa kuwa ili kukabiliana na changamoto hizo, katika mafunzo haya washiriki mmejengewa uwezo katika maeneo 12 yafuatayo. Namba 1, uongozi, usimamizi na utawala wa shule. Namba 2, utawala bora katika elimu. 3, uendeshaji.
Wa ofisi ya mwalimu mkuu. Nne, uendeshaji, utunzaji wa kumbukumbu. Tano, ukusanyaji wa takwimu na uandaaji wa mpango wa jumla wa maendeleo ya shule. Sita, motisha kwa wafanyakazi. Saba, usimamizi wa rasilimali vitu shuleni. Nane, usimamizi na wa ufundishaji na ujifunzaji fanisi shuleni. Tisa, ustawi na usalama wa wanafunzi shuleni. 10, ufuatiliaji na usimamizi fanisi wa shule. 11, usimamizi wa ujenzi wa miundombinu ya shule, na mwisho ni ushirikishwaji wa jamii na utatuzi wa malalamiko katika elimu. Ni dhahiri kwamba maeneo haya mliyowezeshwa ni muhimu na yatasaidia kuimarisha usimamizi na uendeshaji wa shule zetu kwa ufanisi na tija. Ninatoa wito kwenu washiriki, mkatumie umahiri mliojengewa kuimarisha usimamizi wa shule zetu. Ndugu washiriki wa mafunzo, nitumie fursa hii kuambia kwamba mafunzo yoyote yale hulenga kuimarisha utendaji wa kazi kutoka kile usichokijua na kuwa mahiri zaidi. Ndiyo maana serikali kwa kushirikiana na washirika wa maendeleo hususani Benki ya Dunia kupitia mradi wa Boost wameamua kuwekeza katika mafunzo haya. Hivyo ni imani yangu kuwa mmejengewa uwezo kikamilifu na tunatarajia kuona mabadiliko chanya na endelevu katika uendeshaji wa shule. Ikumbukwe kuwa matokeo ya mafunzo haya yatapimwa kupitia utendaji wenu kwa kuzingatia viashiria vya ufanisi vilivyobainishwa katika malengo ya mradi. Kama hakutakuwa na mabadiliko chanya na endelevu baada ya mafunzo, itakuwa ni upotevu wa rasilimali fedha na muda. Niwaombe mkawe na mabadiliko chanya katika utendaji kazi wenu ili mkaimarishe usimamizi wa shule. Ndugu washiriki wa mafunzo, katika mikakati ya serikali ya kuboresha utoaji wa elimu kumekuwepo na changamoto kadhaa. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na utekelezaji hafifu wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule ikichangiwa na migongano ya kimaslahi baina ya watendaji kutokana na usimamizi duni na uelewa mdogo wa masuala ya ujenzi, kutokuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya manunuzi na kukosekana kwa uadilifu kwa baadhi yenu. Pia kumekuwepo na utoaji wa huduma duni kwa wateja wakiwemo walimu na wanafunzi ambao husababisha malalamiko mengi shuleni, ukiukwaji wa haki za watoto ikiwemo kunyanyaswa kijinsia na kupewa adhabu zinazokiuka miongozo iliyopo. Hivyo mafunzo haya ni sehemu ya jitihada za serikali katika kutatua au kupunguza changamoto hizo ili kuboresha na kusimamia utoaji wa elimu bora nchini. Baada ya mafunzo, sasa narudia. Sasa mnarudi kuendelea na majukumu yenu mkiwa na umahiri na ari mpya katika usimamizi na uendelezaji wa shule. Hivyo serikali inawaagiza yafuatayo. Moja, kuongoza shule kwa kufuata misingi ya utawala bora. Naona wengi mnataka kuandika, ngoja nirudie. Mkiwa tayari mseme nirudie. Tayari? Haya, moja, serikali.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Abdalla Omari Masudi, mwalimu mkuu shule ya msingi Ngeta. Nimetokea wilaya ya Kibaha DC. Tulikuwa hapa katika mafunzo kwa muda wa siku 3 tangu juzi, jana na leo, na leo tumehitimu mafunzo rasmi. Nishukuru kwa kweli tumepata mafunzo mazuri ambayo naamini yatatusaidia sana katika usimamizi, ufuatiliaji na utawala bora mashuleni kwetu. Hakika mafunzo yalikuwa mazuri sana na tumeyafurahia kwa kweli, na tumebadilika kutoka kwenye hali tuliyokuwa nayo kabla hatujapata mafunzo haya na baada ya kupata mafunzo. Kwa hiyo lengo hasa la serikali na mafunzo haya na hii kampuni na wadhamini ni katika kutekeleza jukumu la elimu hasa kwa watoto zetu tuliokuwa nao katika elimu. Lakini pia mgeni rasmi ametusisitiza mambo mengi ya kwenda kufanya, hususan amesisitiza mambo 7. Jambo la msingi kabisa amesema tukasimamie miradi tunayoletewa shuleni kwa kufuata miongozo. Lakini pia amesema tusimamie ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto. Lakini jambo la msingi amesema vile vitu vyote ambavyo tumefundishwa hapa basi tukavitendee kazi ili yale mafunzo yaweze kuleta tija katika taasisi zetu za shuleni kwetu. Mimi nafikiri kwa mimi nimefurahi sana, lakini pia na wenzangu wamefurahi sana waliokuwa walioshiriki, lakini pia na wale watakaokuja kushiriki kuanzia kesho na kuendelea, basi mimi naamini watakuwa vizuri zaidi na kama tulivyokuwa sisi.
Wito kwa walimu wengine kupitia mafunzo kama haya Tanzania sasa kwa kiujumla.
Wito ni kwamba mimi nawakaribisha sana wafike katika kituo hichi cha ADEM kama walipopangiwa kituo hichi na wengine hapo katika vituo vingine. Ni kwamba watafurahia mafunzo, kwa kweli ni mazuri na yanatija katika swala zima la elimu.
Asante sana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mungu awabariki sana.